Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Habari ya usiku mtazamaji wetu wa Africa TV, karibu sana katika kipindi chetu cha Je Wajua, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu wakati muda kama huu, na siku zote huwaga tunapata wageni kutoka sehemu mbalimbali, lakini leo tuna mwenyeji wetu hapa wa siku zote Sheikh Al-Akhi Mansuri Bigalama, na yeye ndio atakuwa nahodha wa kipindi chetu hiki. Na kabla sijakwambia lolote mtazamaji wetu wa Africa TV, basi nimpe nafasi ili aweze kuwasalimia, kisha baada ya hapo tutaendelea na taratibu wetu. Karibu sana Sheikh.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam, kama alivyonikaribisha shekhe wangu ndugu mtangazaji Al-Akhi Abdul Jalil, namwambia nimekaribia kwa mara nyingine tena. Shukrani sana.
Shukrani kwa hayo machache. Na mtazamaji wetu wa Africa TV, bila kupoteza muda ni wakati mwafaka kukujuza nini tumekuandalia leo katika kipindi chetu hiki cha Je Wajua. Na bila kupoteza muda leo tutazungumzia kuhusu swala zima ya maisha ya ndoa katika Uislamu, maisha ya ndoa katika Uislamu. Mada hii itakuwa na sehemu kuu tatu. Leo tutazungumzia sehemu ya kwanza, ni sehemu ambayo hatua ya kwanza kabisa ili kupatikanika ndoa, nayo si hatua nyingine, ni hatua ya uchumba. Maisha ya uchumba yanatakiwa ya vipi? Leo Sheikh atatueleza vizuri zaidi kuhusiana na swala la uchumba, na wale ambao walikuwa tayari wanataka kuchumbia au washachumbia, basi wawe makini sana katika kipindi hichi ili wajue nini cha kufanya katika zama hizi za uchumba. Na kusiendelea kwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu hiki, lakini pia nakupa fursa ya kupiga simu, kuuliza swali au kuchangia mada husika kwa kupitia namba zetu ambazo zinapita katika runinga yako hiyo. Asanteni sana, karibuni sana watazamaji wetu wa Africa TV. Na Sheikh, nikukaribishe kwa mara pili, karibu sana. Leo tumechagua mada ambayo ni nzito sana katika jamii, mada kuhusiana na swala zima maisha ya ndoa katika Uislamu, maisha ya ndoa katika Uislamu, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha ambayo ya kipekee kabisa. Hata Mwenyezi Mungu alisema kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna ibra kibao kibao nyingi sana katika mazingira haya ya maisha ya ndoa, na yanahitaji elimu pia. Sasa namna za kutoa elimu zipo namna nyingi sana, lakini sisi tumechagua kwamba leo tuwafikishie jamii mzima East Africa na dunia nyingine ambao wanaelewa Kiswahili wapate elimu kuhusiana na maisha ya ndoa katika Uislamu inakuwa vipi. Lakini pia kwa kuwa ni maisha mapana, ndoa ina stage zake. Stage ya kwanza kwamba nataka tuzungumzie kuhusiana na swala zima la uchumba, kwa sababu leo ukiona watu wameoana basi kuna process zilianza kabla. Je, hizi process zilianza kabla, nasema nataka tuzifahamu ili hata yule ambaye bado hajaanza kufanya process hizi basi asione uzito, au kama ni nzito basi ajiandae zaidi. Kwa hiyo hilo ndio dhumuni letu, na tutazungumzia maisha ya uchumba kwa mujibu wa Uislamu unavyotaka. Sasa tukianza na mada yetu katika uchumba, Shekhe, labda unataka utueleze na ueleze watazamaji wetu kwamba hili neno uchumba ni nini? Karibu sana.
Shukrani sana. Shukrani sana ndugu yangu kwa swali lako hilo.
Naam.
Lakini kwa kuwapa faida ndugu watazamaji wetu wa kipindi hiki, na kama alivyosema ndugu mtangazaji, mada inahusiana na swala zima ya maisha ya ndoa, na leo hii tunayaanza maisha ya ndoa kwa kuanza na uchumba.
Ndio. Ndio, ndio.
Na swali lake linasema maana ya uchumba. Mimi kama mimi nimefanya utafiti kuhusu hili neno la uchumba, kuuliza baadhi ya watu, hasa yeye anasemaje kuhusu hili neno uchumba, lina maana gani hasa.
Ndio, ndio. Naam, naam.
Nikapata ikhtilafu nyingi sana za baadhi ya watu wakizungumzia hili swala la uchumba.
Sawa sawa.
Kwa haraka haraka labda niwaeleze ndugu watazamaji baadhi ya maoni ya watu kuhusu hili swala, hili jambo la uchumba, na najua ndugu mtazamaji na yeye atakuwa na maana yake.
Ndio. Naam. Sawa sawa. Naam, naam.
Na mtu wa kwanza ambaye nijaribu kumuuliza katika hili neno la uchumba, yeye alisema kwamba ni ile hali ya kuwa na mahusiano kati ya mwanamke na mwanaume, kwamba mwanaume akaa na mahusiano na mwanamke, basi yeye akasema kwamba huu ndio uchumba.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio. Sawa sawa.
Nikanukuu pembeni, nikamfuata mtu mwingine tena.
Ndio.
Mtu wa pili akaniambia kwamba uchumba maana yake shekhe ni makubaliano kati ya mwanamke na mwanaume, kwamba wamekubaliana, wamependana. Umeona? Kwa hiyo ile hali ya kupendana na kukubaliana, basi huo ndio nini?
Ni uchumba.
Ndio uchumba.
Ndio.
Huyo mtu wa pili.
Naam.
Mtu wa tatu Akaniambia kwamba uchumba maana yake ni uhusiano uliopo kati ya mwanamke na mwanaume kabla ya kufanya tendo lenyewe la ndoa.
Naam.
Ni mahusiano yaliyopo kati ya mwanamke na mwanaume, uhusiano ambao ndio unaopelekea kufikia nini? Lile jambo zima la ndoa.
Lengo adhim. Naam.
Mtu wa mwisho akaniambia kwamba ni mafungamano yanayopatikana au yanayotangulia kabla ya posa.
Naam. Ndio, ndio.
Mafungamano yanayopatikana ambayo yanatangulia kabla ya posa.
Kabla ya posa.
Haya ni baadhi ya maoni ya watu katika swala zima la nini?
Sawa sawa. La uchumba.
La uchumba. Lakini mimi nichukue hii rai ya mwisho kwamba ni mafungamano yanayotangulia kabla ya posa.
Naam. Ya posa. Ndio. Kwa hiyo katika rai hizo zote nne.
Kuna vitu viwili hapo, kuna posa na kuna nini?
Naam.
Na kuna uchumba.
Mafungamano. Okay.
Rai zote tuseme kwamba zinalingana lingana au zinakaribiana kulingana. Lakini kwa mimi binafsi nadhani na utakuwa na rai yako na mwingine atakuwa na rai yake.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini kwa mimi binafsi niseme kwamba hii kidogo kwangu mimi ndio naona iko vizuri, kwamba ni mafungamano yanayotangulia kabla nini?
Ndio.
Kabla ya posa.